Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameitaka bodi mpya ya taasisi ya saratani ya Ocean Road kufanya utafiti wa dawa za saratani ili kujibu maswali ya wananchi, ikiwa ni pamoja na ukweli kuhusu madai ya tunda la stafeli kutibu saratani. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati akizindua bodi mpya ya taasisi hiyo, pia ameitaka kuweka mpango mkakati wa miaka 15 wa kufungua vituo vya saratani katika hospitali za rufaa.
Kuna dawa za tiba asili zinatibu saratani. Sasa tunataka kuona pia, sasa ndio ile, kwa hiyo wewe utaenda tuchukue tu ile eneo la saratani. Of course tumeona uviko 19 tiba asili ilivyotusaidia. Kwa pia nataka kupitia bodi pia through NIMR pia, kwa hiyo tuone ni jinsi gani tutaweza kuimarisha au kuboresha mchango wa tiba asili katika matibabu ya saratani. Na hii narudia, mimi nimeambiwa stafeli linatibu saratani. Jamani wataalamu, stafeli linatibu saratani au halitibu? Ndio swali langu, tujibuni. Na kama linatibu saratani, linalotibu ni nini? Majani, tunda la stafeli lile lenyewe, au ni magamba miti? Sasa ndio hiyo sasa, Dr. Kijakazi tutawaelekeza mwenyekiti wa bodi pia, of course NIMR ataweka hela, lakini na nyie mweke fedha za dev. Tunaposema leteni research agenda, kwa hiyo Ocean Road anaweza kaweka research agenda ya tiba asili na NIMR naye akaweka research agenda. Sasa mtuambie leo tena, kuna mtu mwingine naye ameniambia amegundua dawa waziri, akiweka tu inakata damu hapo hapo. Ndio mambo. Sasa hawa watu wanasema, nataka nyie wataalamu mnisaidie. Hawa Tanzania wananiambia waziri naweza kutibu ukimwi kwa siku 7. Si ndio nyie wataalamu? Basi tuipeleke maabara mniambie kama inatibu au haitibu. Kwa hiyo na hili stafeli, na ndio swali langu Dr. Mashoki, utusaidie mje na ushahidi wa kisayansi kama stafeli linatibu saratani au halitibu.
Amua kwamba hakuna mgonjwa ataenda nje ya taasisi kwa ajili ya kununua dawa. Kwa hiyo hiyo tunatekeleza vizuri, na ndio maana imeongeza mapato ya taasisi kutoka milioni 70 tulikuwa tunapata kipindi hicho cha awali, sasa hivi tunapata jumla ya shilingi milioni 800 na zaidi kwenye upande wa duka la dawa la jamii. Kwenye upande wa tiba, mheshimiwa, tunatoa tiba vizuri, hakuna changamoto. Mashine ziko aina 6, 4 za mionzi ya ndani na 4 za mionzi ya nje na 2 za mionzi ya ndani. Hakuna changamoto. Kwa siku tunahudumia jumla ya wagonjwa 297 kwenye mionzi ya nje na wagonjwa 18 mionzi ya ndani. Kwa hiyo tunatoa jumla ya wagonjwa 315 kwa siku kwenye upande wa tiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa huduma za mafunzo pia za kliniki ya bima kama ilivyotambulishwa hapa. Kliniki ya bima inahudumia asilimia 25 ya wagonjwa wa saratani na ndio ambayo inatuongezea mapato sana katika taasisi yetu hii ya Ocean Road. Kingine kikubwa, mheshimiwa mgeni rasmi, tuna huduma zetu zote ziko kwenye mfumo wa kielektroniki ambao unaitwa Inayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma zote hizi nilizokueleza ziko kwenye mfumo, na ndio maana kuna kipindi, mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza kuwa tunawasiliana hapa, kuna mgonjwa ana changamoto, unaniuliza, inaweza kuwa ni muda wa hata nje wa kazi. Ukinitumia tu namba ya faili ya mgonjwa, hata nikiwa nje ya taasisi unaweza kaingia ukamwona mgonjwa na taarifa zake zote unaweza kuzipata pale.